Katika kijiji cha Esilalei wilayani Monduli, Tanzania, wenyeji katika eneo hili ni jamii ya Wamaasai kwa takribani asilimia 90. Kama zilivyo jamii nyingine za Kinailot, Wamaasai humwandaa msichana punde tu anapoona siku zake kwa mara ya kwanza. Hii ikiwa na maana anaingia katika hali ya utu uzima, hivyo anatazamwa na kutegemewa na jamii yake.
Oltung'ani kitok pookin nchoo eyanyit amu meeta oleme ng'otonye natoiwuo enaa olememenye apa otoiwuo. Tipika iltung'anak pookin enkanyit. Toning'o nkumok nikitiakaki, inji oshi eesi iltung'anak kituak.
Na msiwe watoto wazururaji mtaani, kwa sababu watoto wazuri wanayejilipa heshima na kutii wazazi.
Katika mafunzo haya yanamdhihirishia msichana kuwa ana jukumu la kuwa safi wakati wote wa siku zake za hedhi. Anajitunza dhidi ya ujauzito kabla ya wakati sahihi. Kadhalika anatakiwa kuwa msichana wa mfano bora kwenye jamii hiyo inayohifadhi mila zake kwa miaka na dahari sasa.
Nataka ni awe ana heshima, kwa maana kuna siku unakuta nguo ambaye sio nzuri, chafu ameweka sehemu, nasema sasa ufundishe, umwambie hii haifai, ili iwe apate heshima. Hiyo nguo yake kama ni chafu ahifadhi.
Nyenzo za kujihifadhi kitamaduni ilikuwa ni ngozi ya mbuzi ama kondoo inayoandaliwa kwa ustadi wa hali ya juu na kisha msichana ataivaa hadi hapo atapoolewa kwenda kwa wakwe zake.
Naiper tenkalem, narip tenopini enkine, napik imusitani, naidip, nahe, napik orbukoi. Ore ake paapik orbukoi, idipe, naguar, nishop entito. Neya entito osinkolio ometaa botor, nelotu ometaa irkilani. Ore naa mekure etaa botor, nelo enkang' ormoruo.
Baada ya mafunzo kukamilika kwa takribani siku 3, mzazi wa msichana hujumuika na wanawake wengine eneo la mbali na nyumbani. Huko kinachofanyika ni nyimbo pamoja na mambo mengine yanayoashiria mwanamke huyo ameingia kwenye rika la watu wazima, hivyo ataendesha nyimbo zinazompa fursa ya kuelezea hisia zake kwa bintiye.
Nilikubeba tumboni, nikakubeba mgongoni, sasa nakutuma shuleni ukasome kwa ajili ya kurejea katika familia na kuisaidia. Haya ni maneno ya Kimaasai anayoimbiwa msichana ambaye tayari ameshaiona hedhi yake ya kwanza, ikiwa ina maana kwamba tayari anahitajika katika jamii ya Wamaasai na anatazamwa kama msaada mkubwa. Mafunzo haya hayahusiani kabisa na matendo ya ukeketaji, isipokuwa tu ni kumwandaa mtoto wa kike kwa ajili ya kukabiliana na jamii katika jamii hii ya Kimaasai. Hawa Bihoga, DW, Esilalei.